Habari wapendwa wangu, karibuni sana kwenye channel hii. Tunaendelea na mwendelezo wa kitabu chetu cha Thubutu Kufanikiwa. Leo tuko sura ya 5. Usisahau kulike na kushare na kucomment kwenye hii video. Sura ya 5. Jithamini na shirikiana na wengine. Jithamini. Kujithamini ni kujiwazia mambo mema wewe pamoja na wale unaowajali. Ni katika kujithamini tunaweza kuwa na hatua katika kutafuta mafanikio katika maisha yetu. Kujithamini kunapelekea wewe kupata mafanikio kwenye maisha. Tambua wewe ni wa thamani na mafanikio ni haki yako. Nguvu hii ya kujithamini itakusaidia kukusukuma katika mambo mengi sana, sana chanya kwenye maisha. Kujithamini ni pamoja na kuachana na mambo yote ambayo kwa namna yoyote yataleta mchango chanya, kwa namna yoyote hayaleti mchango chanya katika maisha yako. Iwe ni tabia mbaya inayopelekea kushindwa kuendelea, iwe ni marafiki wasiofaa, iwe ni mazingira ya manyanyaso kazini au ni mahusiano yasiyofaa. Unapojithamini utatafuta njia sahihi ya kuachana na yote hayo kwa sababu unajua unastahili yaliyo bora zaidi. Kujithamini kutakufanya uwe na marafiki wema, ufanye kazi kwa bidii, ujitunze na kujiheshimu. Mambo yote haya yanachangia moja kwa moja katika maendeleo yako. Jithamini sana. Jua mafanikio sio kwa aina fulani tu ya watu. Mafanikio ni kwa mtu yoyote ambaye anahitaji kufanikiwa na yuko tayari kufanya kazi kuyapata mafanikio anayoyahitaji. Jithamini, jipende, jitume na kwa hakika utaona mabadiliko chanya. Shirikiana na watu sahihi. Watu tunaotumia nao muda mrefu hupelekea kwa namna moja au nyingine na sisi kuwa kama wao. Iwe ni marafiki au wafanyakazi wenzetu au yoyote tunayemweka karibu yetu katika maisha kila siku, tunampa fursa ya kusaidia katika kututengeneza au kutubomoa. Shirikiana na watu sahihi, watu ambao wana maono na mtazamo chanya wa mafanikio, watu wanaokutakia mema na kutamani kuona ukifanikiwa pia. Hao ndio watu sahihi wa kuwaweka karibu yako. Ushirikiano na watu sahihi utakusaidia hata kupata ushauri katika nyakati ngumu zinazoweza kujitokeza katika maisha. Ni watu wenye msaada. Anza sasa kuangalia watu wako wa karibu kama ni watu sahihi au hapana. Kama ni watu sahihi, watambue mmoja baada ya mwingine, utambue mchango wao katika maisha yako na uweke jitihada katika kuboresha mahusiano hayo. Kama ukitazama katika mzunguko wako na kugundua kuwa umezungukwa na watu ambao ukipatwa na matatizo wanafurahia, mafanikio yako wanayafurahia mbele yako lakini pembeni yako hawapendi. Haijalishi ni jamaa, marafiki, unahitaji kuachana nao. Kuwaweka pembeni ili usogee mbele kufikia mafanikio unayoyahitaji. Huhitaji kuwachukia bali unajua tu kuwa hawa si watu sahihi kwako kuendelea kuambatana nao katika safari ya ustawi wa maisha yako. Tunahitaji kushirikiana na watu sahihi na watu wema. Lazima na sisi tuwe watu sahihi na tuwe watu wema pia. Ila tunapohitaji wengine wawe wema kwetu na sisi watuone kuwa ni wema kwao na watu sahihi kwenye maisha yao. Pata muda wa kupumzika. Tumezungumzia sana swala la kufanya kazi kwa bidii ili kuweza kufanikiwa, lakini ni muhimu kupumzika pia. Kupumzika kunawezesha mwili na akili kutulia na kujihuisha. Akili na mwili vikijihuisha, unakuwa tayari tena kufanya kazi kwa bidii na kwa maarifa na ubunifu zaidi. Na kinyume chake, ukifanya kazi bila kupumzika, itakufanya kupoteza ari na ubunifu katika kazi zako Na hivyo uzalishaji utapungua. Ni muhimu pia kupata nafasi ya kusafiri nyakati za likizo, ili kubadilisha mazingira uliyoyazoea. Utaratibu huu utakupa nafasi ya kujitafakari na kujitathmini maendeleo yako kwa ujumla na jinsi ya kujiboresha zaidi. Kusafiri pia kunafanya kufunguka zaidi akili kwa kuona namna watu wengine wanavyoishi, maendeleo walionayo, tamaduni zao, na unaweza kujifunza mambo na kupata moyo wa kuyafanya pia kwa ajili ya kujiletea maendeleo wewe mwenyewe. Saidia wengine. Maisha yetu ya kutafuta mafanikio hayakamiliki kama hatutatumia vipawa na uwezo tulionao kuwasaidia wengine. Msaada unaweza kuwa wa kifedha, kimawazo, kutenga muda kufanya jambo fulani kwa niaba ya unayemsaidia, kufundisha ujuzi ulionao bure na kadhalika. Misaada inakuja katika sura tofauti tofauti, sio katika kutoa hela peke yake. Tunapowasaidia wengine ni jambo zuri la kiutu, lakini pia hutuweka katika mazingira mazuri ya kufanikiwa kwa sababu kanuni mojawapo katika maisha ni kwamba unapotenda wema, wema utakurudia katika njia ambazo huzitegemei. Ninaamini kadiri unavyosaidia watu wengi zaidi kwa mambo ambayo yako ndani ya uwezo wako, unajijengea mazingira mazuri zaidi ya kupata mafanikio. Msaada sio lazima uwe mkubwa sana kama uwezo wako ni mdogo. Fanya kwa udogo au kwa ukubwa kulingana na uwezo ulionao. Vile vile, hakuna mtu katika historia aliyewahi kufilisika kwa kusaidia wengine. Kusaidia wenye uhitaji ni kujifungulia milango ya baraka na mafanikio katika maisha. Wakati mwingine, Mungu anakupatia vingi ili kupitia wewe awabariki na wengine. Anza kidogo na kisha jijengee tabia ya kusaidia zaidi na zaidi kadiri unavyoweza. Malipo yake ni makubwa sana na yanakuja katika njia ambazo hutazitarajia. Sura ya 6. Namna ya kukabiliana na changamoto. Kuwa mvumilivu na mwenye subira. Katika maisha yetu ya kila siku katika kutafuta mafanikio, namna tunavyopambana na changamoto zinazojitokeza inaweza kuamua kama tutafanikiwa au la. Changamoto hazina budi kujitokeza kwa sababu ndio uhalisia wa maisha yenyewe. Hakuna maisha ambayo siku zote mambo yataenda kama unavyotaka wakati wote. Hivyo changamoto haziepukiki. Wakati mwingine tunapaswa kushukuru kwa ajili ya changamoto tunazopitia. Zinatuimarisha, zinatufanya tuwe bora zaidi, zinatutengeneza kuwa wastahimilivu zaidi. Hata dhahabu inapotengenezwa ili ifikie viwango vya juu zaidi vya ubora, hupitishwa katika tanuru kali sana la moto, na baada ya hapo huwa imeng'aa na kuongezeka thamani maradufu. Vivyo hivyo kwako unapokuwa unapitia magumu, unatengenezwa ili baada ya magumu hayo thamani yako na ubora wako uongezeke kwa viwango vya juu zaidi, na uwe tayari kupokea baraka zaidi na kutumika katika maeneo yenye thamani na viwango bora na vya juu zaidi. Katika nyakati za changamoto tunahitaji kuwa wavumilivu na watulivu. Uvumilivu ni muhimu sana kwa sababu siku zote changamoto hupita, ni za muda na kipindi fulani tu. Na kuhakikishia, hakuna changamoto yoyote ya kudumu, haijalishi ni changamoto ya aina gani unapitia. Yote yanapita na kuna siku utabaki ukisimulia kama historia tu. Uvumilivu na imani kwamba magumu ya wakati huo sio kitu cha kudumu utakuvusha na kukuacha ukiwa salama, tayari kuendelea na kuendelea kufanyia kazi yale yatakayokupa mafanikio. Vile vile jitahidi kuwa mwenye subira kwa sababu jambo lenyewe ni la kupita tu. Ikubali hali unaopitia kwa wakati huo ili uweze kuivumilia. Na baada ya changamoto hiyo kupita ikuache ukiwa imara na bora zaidi ya ulivyokuwa kabla. Uvumilivu na ustahimilivu utakuwezesha Kujeruhiwa kupita kiasi, kwa kiasi kwamba changamoto itakapoisha isikuache na majeraha makubwa yatakayo kudhoofisha na kukubomoa na kukufanya ushindwe kufanya kazi. Usikate tamaa. Usikate tamaa hata siku moja katika maisha. Maisha ni safari ndefu ambayo njiani unaweza kukutana na vikwazo vya aina mbalimbali. Ni kwa jinsi gani unakabiliana na vikwazo hivyo itakuwa na mchango mkubwa katika wewe kufanikiwa. Kuna wakati ambapo kiongozi wako kazini anaweza kuwa hakutendei haki. Anakufanya uwe na wakati mgumu kazini na inaweza kufikia mahali ukaona kazi imekuwa chungu. Badala ya kukata tamaa na kuamua kuacha kazi, unawajibika kuendelea kufanya kazi kwa bidii na maarifa na kutafuta namna ya kukabiliana na changamoto inayokukabili. Usikate tamaa. Unaweza kuwa ni mkulima, ukawekeza fedha katika kulima shamba lako na kufanya maandalizi yote, lakini mwishoni mazao yakavamiwa na wadudu na kuliwa yote au mvua zikaacha kunyesha za kutosha kwa wakati na hivyo ukaambulia mavuno hafifu sana. Jibu hapo sio kuacha kabisa kilimo, bali ni kukubali hasara kwa wakati huo na kujipanga zaidi katika msimu unaofuata ili uwe na uhakika wa maji badala ya kutegemea mvua peke yake ili kuepuka hasara kujirudia. Marehemu baba yangu Dr. William F. Shija mwaka 2005 alishindwa katika uchaguzi wa kura za maoni za ubunge katika jimbo mojawapo nchini kwetu. Ilikuwa amehudumu kama mbunge kwa miaka 15 na katika kipindi hicho aliwahi kuwa waziri wa wizara mbalimbali. Ninajua alihitaji kupata kipindi hicho kimoja sana ili amalizie, na baada ya hapo alisema kuwa hakuwa na nia ya kugombea tena, lakini alishindwa katika uchaguzi huo. Baada ya kushindwa kwenye uchaguzi huo, wengi walijua ameshamalizika kisiasa na kiuchumi pia, kwa kuwa hakuwa na kazi nyingine ya kufanya. Wengi wa waliojiita marafiki zake walipotea katika nyakati ambazo aliwahitaji kwa namna moja au nyingine. Baba yangu hakukata tamaa. Mwaka mmoja baada ya kushindwa kwake uchaguzi ule, aliomba na kufanikiwa kupata nafasi kubwa ambayo yeye ndo alikuwa Mwafrika wa kwanza duniani kushika nafasi ile. Alishinda na kuwa katibu mkuu wa kwanza mweusi na wa asili ya Afrika wa bunge la Jumuiya ya Madola, na alifanya kazi hiyo kwa muda wa miaka 8 mpaka umauti ulipomkuta. Sio tu alifanikiwa kuipata kazi hiyo, lakini aliifanya vizuri mpaka kumaliza kipindi cha kwanza cha miaka 5 na kuongezewa kipindi kingine. Wakati mwingine unapopitia magumu, watu wanaweza kuibuka na kusema maneno ya kuzidi kukukatisha tamaa, kukubeza na kukuonyesha kuwa hautaweza kutoka katika changamoto zinazokukabili. Jiepushe na watu wa aina hiyo. Jiweke karibu na watu wanaokutia moyo, kukufariji na kukuhakikishia unabaki na mawazo chanya wakati wote. Usione kwamba wakati unapitia matatizo basi kesho haitafika, au giza lililoko mbele yako halitaruhusu mwanga kupita. Hali halisi ni kwamba muda utafika na nuru utaiona. Siku bora zaidi za maisha yako ziko mbele yako. Ruhusu changamoto ipite ufike kwenye hatima yako njema ukiwa jasiri zaidi. Nina imani kuwa changamoto mara zote zinalenga kutufanya tuwe bora zaidi, tuimarike zaidi na tujifunze na tuwe imara ili tuwe tayari kuyapigania na kuyapokea mafanikio yaliyoko mbele yetu. Omba ushauri kwa watu wenye busara. Usikae na tatizo likakuumiza na kukufanya ushindwe kuendelea na maisha yako kwa furaha. Jaribu kutafuta namna mbalimbali za kulitafutia ufumbuzi na suluhisho, iwe ni la muda au la kudumu. Mojawapo ya njia za kukabiliana na changamoto ni kuomba ushauri kwa watu wenye uzoefu zaidi na busara katika maisha. Changamoto unayokabiliana nayo unaweza kuiona ni kubwa sana, lakini kumbe ungemshirikisha mtu fulani mtulivu, mwenye busara na hekima, angekushauri na tatizo lako lingetatulika haraka Kwa uhakika na kwa wepesi zaidi. Mlima uliokuwa unaona huwezi kuupanda, ukageuka kuwa tambarare inayopitika kirahisi. Kuna wakati fulani nikiwa ndio nimeanza kidato cha kwanza, nilikabiliwa na msongo wa mawazo uliotokana na mambo mbalimbali mchanganyiko. Niliamua kuzungumza na mwalimu wangu mmoja kumwelezea shida yangu. Alinisaidia kwa ushauri na hatimaye niliona changamoto iliyokuwa inaninyima amani na utulivu, ilikuwa nyepesi na niliweza kuendelea na masomo yangu vizuri mpaka nikamaliza kidato cha nne katika shule hiyo. Na hata nilipoendelea na masomo katika ngazi nyingine, mambo hayo yaliyonisababishia msongo wa mawazo hayakuendelea kunisumbua. Yote hayo yalitokana na ushauri wa siku moja tu ambao nilipewa na mwalimu wangu. Matatizo wakati mwingine yanatisha, lakini sio kwa uhalisia wake, bali ni kwa mtazamo tu tunavyoona na kuyachukulia. Utakapoamua kumshirikisha mtu wa pili, anaweza kukusaidia kwa wepesi sana kuona kumbe namna ulivyoliona tatizo lako sivyo lilivyo, aidha ni dogo na linavumilika, au anaweza kukusaidia mbinu za kulitatua kwa urahisi. Muhimu zaidi katika kuomba ushauri, uwe makini na aina ya mtu unayeamua kumshirikisha, kwa sababu wapo wengine ambao badala ya kukusaidia kimawazo na kwa kukutia moyo, watakupa ushauri ambao ndio utazidi kukudhoofisha na kuzidi kukukatisha tamaa. Chagua kwa usahihi, si kila mtu anafaa kumwelezea shida zako. Wapendwa, tumemaliza sehemu ya 5 na iliyobaki ni sehemu moja tu kukamilisha kitabu chetu cha Thubutu Kufanikiwa. Asanteni sana kwa support sehemu mbalimbali ambako mnaendelea kukisikiliza kitabu hiki. Nitapenda kusikia kutoka kwenu feedback yenu, lakini pia na mnataka niwasomee kitabu gani kingine kinachofuata. Nitatengeneza videos za tutorial, lakini baada ya hapo kitafuata tena kitabu kingine. So asanteni sana kwa support yenu na mpaka wakati ujao, bye.